Pia unaweza kutuma ujumbe mfupi bila malipo kwenye nambari yetu ya 22155. Na mtakuwa nazungumzia masuala ambayo yanaendelea nchini, tukichora taswira ya baadhi ya mambo ambayo yapo sasa hivi kwenye taifa la Kenya, tukiangazia masuala ambayo yanaonekana ndani ya serikali na vile vile kisiasa katika masuala ya kuwepo kwa usuhuba mpya ambao unaonekana kudhihirika kati ya kinara wa upinzani Raila Odinga na pia Rais William Ruto, na nafasi ambayo inamweka ama usuhuba huo unamweka naibu wa rais, miongoni mwa masuala mengine mengi ambayo tutakuwa tunayajadili hapa ndani ya studio hii leo. Nitakuwa namhusisha John K. Tora ambaye ni msimamizi wa masuala ya vijana katika chama cha ODM, na pia nitakuwa naungana na Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Naam, John, karibu studioni na shukran kwa kufika na kuhusika katika mazungumzo haya.
Asante sana.
Na moja kwa moja tukiangazia masuala ambayo yanaendelea nchini, tutakuwa tunakosa, hatuwezi kukosa kuangazia masuala ambayo tumeona ya hivi punde, ambapo tumeona kuwepo kwa maandamano ya vijana yakipinga serikali, lakini maandamano yenyewe pia yamezaa matokeo kadha wa kadha ndani ya serikali kwa jumla, tukiona uteuzi wa baraza la mawaziri likiwa sehemu ya kwanza ikiwa imetangazwa wiki juzi, na wiki jana sehemu ya pili ikiwa imetangaza, na hususan wiki jana sehemu ya pili ilipotangazwa tukaona hisia tofauti zikiibuka miongoni mwa Wakenya kutokana na waliomo katika baraza lile. Tukisubiri bunge kuwa na kibarua kigumu juma hili kuanza kupiga msasa baraza hilo, maoni yako ni yapi kuhusiana na hisia ambazo zinatoka kwa Wakenya kuhusiana na baadhi ya wanachama wa chama chako cha ODM wakiwa wanahusishwa kwenye baraza lile, kinyume na matarajio ya wengi, na pia kinyume na viongozi wenza katika mrengo wa upinzani wa Azimio?
Asante sana. Ulisikia kwamba wakati maandamano yakianza ama alipochacha moto zaidi, rais alisema hii ni baraka kwa blessing in disguise, baraka ambayo imejificha. So naona hiyo baraka ambayo ilijificha enye sasa alipata, alisema ni nafasi ya kurekebisha mambo mengi ambayo yamekuwa haendi sambamba katika nchi. Na wakati huo walianza kusema sasa itabidi nifikie viongozi wenzangu ambao wanatoka upande wa upinzani, kwa sababu kwa ukweli unajua yeye alikuwa na implement memorandum yao, ile agenda ambao walikuja nayo kwa serikali. So na hiyo ilikuwa yakitimiza yale maoni ambayo sisi pia ama upinzani yalikuwa nayo, hayakuwa yamewekwa ndani. Kwa hivyo inamaanisha yeye alikuwa anaongoza upande mmoja wa nchi, na kulingana na ile kura ilipigwa tuliona ingawaje sisi hatukuridhika nayo, lakini tuliandikiwa 49 point something percent na rais 50 point something, 50 point something, karibu na hapo, kuonyesha kwamba ile support base ama wale wafuasi wa Azimio ama wafuasi wa Raila Odinga hawakuwa katika njia ya serikali, our input haikuwa kwa njia ya serikali. Na wakati tulianza maandamano sisi, unajua wakati mwaka uliopita tulikuwa tunafaa masufuria kwa kichwa tukisema sufuria movement, tukiashiria kwamba mambo ya maisha, gharama ya maisha yalipanda na mambo mengi definitely yalikuwa tulikuwa tunataka yazungumziwe.
Uliopita. Gharama ya maisha.
Ikafika wakati ambapo maafa zimekuwa mingi mpaka tukakuja kuwa na ile NADCO talks ile ya Bomas of Kenya, na kila mtu akakuja kwa meza na mambo mengi yakazungumziwa, lakini ilichukua muda mrefu sana, almost mwaka mzima, ikiwa mambo haya hayakutimizwa. Wakati nini sasa ilikuja wakati wa they call finance bill. Hapo ndio sasa pia Gen Z wakasema tumeona mambo haya bado hayajazungumziwa na wakatokea. So kwa mafupi, sisi tunaona ya kwamba kujumuishwa katika serikali, sisi watu wa ODM, kwa sababu bado Azimio Wengine bado hawajakuja, although bado maongezi yanaendelea. So that hiyo window haijafungwa. So sisi tulisema tunaenda kusaidia Kenya, si kusaidia mtu mmoja, lakini kusaidia Kenya. Na tunaona wale ambao tumewapeana, I think tulipeana wale ambao wanaitwa the best out of the best, kwa sababu hao ni watu wamekuwa katika uongozi. Unajua wale wa governors wawili na walifanya kazi vizuri, they have no scandals. Na wakati huu waziri wa fedha ambao bado hajapigwa msasa, tunajua background yake, ni mtu ambaye ako na masomo katika upande huo na amekuwa chairman wa PSC accounts. Alafu minority leader wetu ambao sasa anaitwa energy ni mtu pia ambaye masomo yake ni ya maana. Kwa hivyo sisi tunajua ya kwamba tuko na tunasema nini, we have a lot of confidence kwamba baadhi yao viongozi au viongozi ambao wameenda kusaidia serikali watapeleka manifesto ambayo ya Azimio katika sekta hizo.
Na ukizungumzia masuala ya kuwa na imani na viongozi ambao wameteuliwa katika baraza la mawaziri kutoka chama cha ODM, haiendi sawa na yale ambayo yalikuwa ni matarajio ya Azimio nzima, tukisema kwamba vinara wenza wa Azimio ambao wanatoka vyama vingine hawakubaliani na msimamo wa kujiunga na serikali, na pia baadhi ya Wakenya ambao ni vijana wanahisi kwamba hawakutaka masuala ya siasa kuingizwa katika kupata suluhu ya masuala ambayo walikuwa wanayapigania nchini. Maoni kama haya unachukuliaje? Kwa sababu kuna swala la wale waliochaguliwa kuwa wanafaa au kustofaa, lakini swala la kustokuwa njia mwafaka ambayo ilikuwa inahitajika na vijana walioanzisha maandamano na wakiwa wana malengo katika kuweza kupiga msasa uendeshaji wa taifa la Kenya.
Hii ni tunaita process, yaani hayo ni mwanzo. Kuna kitu tunaita roadmap ama yale ambayo tutafuata. Mimi najua baada ya kuweka cabinet in place, yale mambo ambayo yatafuata ni mazungumzo ambayo yatajumuisha all sectors. Tunaita national conversation ambayo we are going to have, tutakuwa na yani what we call constructive, yani mambo ambayo hayataongelewa tu kwa barabara, mambo ambayo yataongelewa kwa meza, na kuanzia hapo kutakuja kuwa na mabadiliko makubwa. Hayo ndio matarajio yetu kama chama na kama yale ambayo tunatarajia kwa rais, kwamba hayo mazungumzo yatachukuliwa kama ya dhamana sana. Yale yatatokea hapo ndio sasa itafuatiliwa kutimizwa. Na mimi hayo maneno ambayo yaliletwa na Gen Zs hayajatofautiana kabisa na yale ambayo tumekuwa tukiashiria kwa miaka na miaka.
Naam.
Uliona wakati tulikuja, kulikuwa na handshake, tulikuja na BBI, na yale mambo tuliongea sana in BBI nilikuwa mambo ya governance, utawala, na mambo ya inclusivity, kila mtu akue kwa, yani kila mtu akue ajumuishwe.
Kujumuishwa.
Ukiangalia kwa mambo na pia gharama ya maisha na mambo ya corruption. Ukiona pia Gen Zs, sidhani kama kuna jambo mpya ambaye wameongelea, lakini kwa sababu tunasema kuna miundo msingi ambayo lazima abadilishwe, na kwa hayo mazungumzo najua mambo makubwa yatatajwa na yatatimizwa. Hayo ndio sisi matarajio yetu.
Naam. Ni mhusishe Augustine Omondi ambaye amewasili studioni katika mazungumzo tukiwa tunaendelea kuangazia baadhi ya masuala yanayoendelea kutokea nchini. Augustine, tukirejelea kauli ya rais ya wikendi hii alipokuwa katika ziara yake kule Pwani akizungumzia maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z, kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinamfungua yeye macho na uongozi wake kwa jumla kuweza kuweka serikali ambayo inajumuisha nafikiri na kuwa na sura ya taifa, kama ni maneno ambayo anaweza kuyatafsiri kutoka kwa lugha ya Kimombo alikuwa anazungumza. Unahisi uteuzi wa wiki jana na wiki juzi wa baraza la mawaziri ambao umeonekana kuibua hisia kwa Wakenya, kwa kizazi cha Gen Z na pia kuleta kidogo mtikisiko katika muungano wa Azimio, unahisi kwamba hiyo ndio taswira ambayo vijana walikuwa wanatarajia walipoanzisha maandamano haya?
Asante sana. Unajua tunaweza vijana walikuwa na matarajio tofauti kabisa. Wakati walikuwa wameenda pale barabarani, walikuwa wanatarajia ya kwamba rais ataweza kusikiza, apart from kusikiza vijana, waweze kuunganisha, kuhusisha vijana katika baraza lake. Lakini pale tukirudi pale nyuma, unajua rais aliita vijana akamwambia, vijana tafadhali kujeni tuweze kuongea, ama nipatie watu 50 tuweze kuzungumza nao, tuone ni nani tutaweza kupatia nini, ama sasa zingine tuseme tu maybe alikuwa anataka nani ataweza kuchukuliwa. Pale vijana wakamwambia rais, sisi hatuna kiongozi yote, hatuna sura, hatuna ukabila, sisi hatuko tayari kwa mazungumzo. Ikifika ile wakati waliweka, au vijana waliweka rais katika njia panda. Kwa sababu waliweka rais katika njia panda? Kwa sababu vijana apart from kwenda kwa barabara, lazima kuwe na wale vijana wanaweza kuzungumza haya maneno, wanaendea pale barabarani kwenye meza ya mazungumzo.
Kwenye meza ya mazungumzo.
Na hao vijana wanaenda pale kwenye meza ya mazungumzo, hao ndio wale vijana ndio maybe hata serikali, rais angeamua kuchukua kuweka kwenye baraza. Rais angeweza kuweka wale watu wenye hawana nyuso, hawana ukabila, hawaonekani kwenye baraza. So ilibidi rais aweze kuketi chini na kuangalia kwamba nitaweza kufanyaje ili niweze kusuluhisha mambo na kisiasa na mambo ya kazi, nihakikisha kwamba nimeleta kila mtu kwenye baraza langu na nihakikishe nimefanya kazi. Na ukijaribu kuangalia baraza la rais, kuna wanasiasa ameweka pale ndani, kuna wanasiasa wa kutoka pale UDA ameweka pale katika baraza lake. Kuna wanasiasa kutoka pande ya upinzani ameweka pale kwenye baraza lake. Alafu kuna kikundi ya karibu watu sita, technocrats, wale watu si wanasiasa kabisa, pia ameweza kuleta wapi pale. Sasa aliweza kuketi chini na akaweza kuangalia ni jinsi gani naweza hakikisha kwamba nimeleta kila na nimeweza kuhusisha kila mtu katika hii baraza langu, nihakikisha kwamba ingawaje niko na wanasiasa, lakini niko na wale watu wanaweza nisaidia mimi kuweza kufanya kazi, nihakikisha kwamba nimeweza kutimiza matarajio ya Wakenya. Ni vyema kujua kwamba wale vijana kwenda pale barabarani walikuwa wanatarajia. Unajua, kumbuka rais ameweza kutimiza karibu kila kitu yenye wale vijana walikuwa wanaitisha. Vijana walisema tuvunje baraza, rais aliweza kuvunja baraza. Vijana walisema kwamba rais aweze kurudisha ile the finance bill back to the house, rais aliweza kufanya. So inamaanisha katika utendakazi wa rais, hao vijana waliweza kumfungua macho kiasi kwamba Wakenya saa zingine wanaweza sema na waweze kusikika. Na hii ni ishara kwamba ni ishara tosha kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia. Ni nchi ya kidemokrasia ni hata kama rais ako ile upande mwingine na watu wanaweza kuzungumza kwa zile vitu hai kabisa, rais anaweza kita chini na aweze kufanya uamuzi yenye inahusisha mwananchi. Kwa sababu kitu tunatarajia kwa rais ni ya kwamba nchi iweze kusonga mbele. Rais angeweza tu kuketi chini after kuvunja baraza na after kurudisha finance bill in the house na vijana wamekataa kujitokeza, akose kuchagua ni mabaraza. So ingawaje haikuwa ijakuwa kwa matarajio ya vijana kwenda pale, wale walienda pale barabarani, lakini tunachukua hiyo makosa tunarudishia vijana kwa kukosa kujitokeza kusema kwamba si tungependa kama kuna fursa yote ya uongozi, kwa sababu ndio vijana waweze ku make impact kwa hii serikali, lazima ukuwe katika hiyo uongozi. Kwenda pale barabarani ni vizuri, lakini ndio mambo iweze kufanyika, lazima tukue katika uongozi, tuhakikisha kwamba zile vitu tunapigania pale barabarani, kuna mtu wetu mmoja pale tunapelekea zile maneno anaweza kuzitimiza. Na kama hatuna mtu yote wa kupalia pale rais anakuwa ni ana jambo lingine bala kuenda kutafutana kiongozi wa upinzani anamwambia kwamba tutafanyaje, kwa sababu kiongozi wa upinzani pia kuna watu wake milioni 6 waliompigia kura, au milioni 6 hapa Gen Z pia wako ndani. Hata kama Gen Z wako ndani, wazazi wa Gen Z wako katika the 6 million. So mimi nadhani ingawaje rais hakuweza kutimiza matarajio ya vijana, lakini ilikuwa ni hatua mwafaka kujaribu kuangalia hiyo waziri yake. Ameweza kuimix na very simple way ya kwamba kila mtu ameweza kuwekwa pale ndani. Na hata kuna pale viongozi wenye ngaje si Gen Z, lakini Ndio wale viongozi tunaweza sema ni wanarika. So hatuwezi sema kwamba rais aliweza kuwasahau kabisa, hapana. Ingawa hawakuweza kuitimiza kulingana na vijana, lakini I think rais aliweza kutimiza the expected cabinet that Wakenya walikuwa wanatarajia.
Kuna swala ambalo linajitokeza ukiangalia taswira ya mambo yalivyo sasa hivi nchini na upande ambao umehusishwa katika baraza la mawaziri ikiwa unatoka kwenye chama kimoja kwenye upande wa upinzani. Wengine wanahisi kisiasa ni mtego kwa upande wa upinzani kwa sababu sasa kutakuwa na kugawanya lile lawama iwapo mambo yatakwenda sambamba na matarajio ya Wakenya katika masuala ya kutimiza kule kukusanya mapato ya taifa na kurejesha uchumi tu katika barabara ambayo ilikuwa inatarajiwa kuwepo ya Wakenya. Sijui maoni yako ni yapi, John, kuhusiana na hisia ambazo wengi wanahisi kana kwamba inaweza kuwa ni mtego kuhusishwa kwa viongozi wa upinzani na wanachama wa chama ambacho ni cha upinzani katika kubuni serikali katika masuala ya kubeba mzigo na lawama wakati mambo yanakwenda mrama.
Wakati hii ya maandamano, wakati ilikuwa moto moto sana, baada ya parliament kutembelewa, ikakuwa sasa pia ni kupanga kutembelea State House, ikakuwa sasa pia ni kutembelea. Rais aliona kwamba kwa kweli si mimi tu ndio kiongozi kwa nchi, kuna viongozi ambao nitawaita kwa meza tukae, wanieleze hii nchi itaenda haji, because alisema hana monopoly ya hekima. Na hayo mazungumzo yaliletwa kwa hao viongozi wote wa Azimio, ambao mimi hapo ndio tuko na kiongozi wetu, akaileta kwa chama, akasema hii ndio hali ya nchi, mnaonaje? Iendelee hivyo ama nyinyi mnaonaje? Viongozi wote walikaa wakasema Kenya lazima tuweke mbele zaidi kuliko na matarajio yetu yote. Akasema hatuzungumzi mambo ya mtu mmoja ya rais, tunazungumza mambo ya nchi ambayo ni Kenya. Na hayo maongezi yakaongelewa mpaka ikafika chini, because sisi tulipitisha kwa structures ya chama, na kila tukimaliza mkutano tunaambia nchi tumefika hapa. Ikakuwa pia hayo maongezi party leader ambayo ni ndiye anaongoza pia Azimio akapeleka katika kikao cha Azimio, ikakuwa mambo hii na hii na hii na hii rekebishwe. Lakini pia rais anasema don't take too long, msichukue muda mrefu kwa sababu tuko na nchi ambayo tunafaa kuokoa. Na hayo sisi tukaitikia wito katika ile slot 7 ambayo tungepewa, tukasema sisi tumechukua half, nusu, tukapeana watu wetu, ndio ile nchi ipate kusonga. Remember, we cannot have remain in one agenda ya cabinet forever. Hati sasa tunatengeneza cabinet peke yake, because the nchi lazima isonge mbele, na ile mambo ambayo vijana walilete can only be handled at the cabinet level. Lazima iende kwa cabinet isungumziwe. Kama hauna cabinet itaendaje? Kwa hivyo wale wanasema ni mtego waweze pia kujua, inaweza kuwa pia hata sisi tuliweka mtego upande ule mwingine. Wasione tu kwamba sisi ndio tumeweka mtego peke yetu, kwa sababu mtego kubwa ni kutega nchi, ni kutega uchumi wa nchi, so that we have a progressive country yenye we address our issues as they come.
Maoni yako ni yapi, Augustine, kuhusiana na watu ambao wanadhana kwamba inaweza kuwa bado inaweka upinzani na viongozi kutoka mrengo huu ambao wamejihusisha katika kuunda serikali hiyo katika masuala ya kubebeshwa mzigo na lawama la iwapo mambo yatakwenda mrama?
Hii kitu upande wangu hii iko na nyuso mbili. Nyuso ya kwanza ni nyuso ya siasa, nyuso ingine ni ya kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi imeweza kusonga. Tukianza na pande ya uchumi wa nchi kuweza kusonga, nadhani Rais Raila Amolo Odinga aliweza kuketi chini akaangalia kwamba ile mambo iliweza kutupeleka sisi barabarani pale, hata ile wakati tulikuwa tunatafuta BBI, tulikuwa tunatafuta suluhu tuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kuhusishwa katika hii serikali na tuhakikisha kwamba Wakenya wameweza kufaidika. Na akaketi chini akasema kwamba rais ameweza kuita watu wakuje katika mazungumzo, lakini ni kama vijana wataki mazungumzo. So yeye kama kiongozi wa upinzani na ile ujasusi wake wa kisiasa akasema hii ni nafasi murwa sana ya kuchukua hii nafasi ya kuweza kuzungumza na rais na nihakikisha kwamba niweze kuchukua watu wangu wa upinzani niweze kuweka kwa hii serikali, nione kama wataitia nguvu ama wataiweza kuifanyia jambo fulani. Na rais pia akaketi chini akasema kwamba wale watu nataka niweke kwa hii serikali yangu si watu hivi hivi, ni wale watu wamekuwa wakipinga hii serikali yangu. Ukiangalia watu kama kina Mbadi, watu kama kina pia Wandayi, au wale watu wamekuwa wakipinga sana hii serikali ya Rais William Ruto. Hata ukiangalia hata mawaziri hajakuwa they were not relenting on their words. So rais akasema wale watu wamekuwa wakipinga serikali yangu, nataka hii mambo wamekuwa wakizungumzia pale nje wakuje wazungumzie katika hii serikali yangu. Na rais I think akasema pale nipatie watu fulani fulani niweze kuwaweka kwa hii serikali yangu. Na ni ishara kwanza pia ijulikana kwamba wakati wote Raila Amolo Odinga ameweza kuingia katika serikali yote. Ukiangalia serikali ya Kibaki wakati aliweza kuingia ndani iliweza kukua katika asilimia 10, 10.4. Wakati alikuja kuingia katika hii serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati hii serikali yake ilikuwa inazama, iliweza tena kusonga around 8.4. So maybe rais wetu kwa sababu yeye ni mwanafunzi mzuri wa kisiasa aliweza kuketi chini akaona kwamba mahali penye, kwa sababu kulikuwa na ishara tosha kwamba rais na naibu wake hawakuwa wanafanya kazi pamoja, hawakuwa wanazungumza katika mazungumzo moja, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba naibu wa rais tayari ameanza kufanya kampeni na nadhani si kitu ilikuwa inaenda vyema sana na rais. Na rais aketi chini akasema kwamba ndio niweze kupunguza hii makali, hii Gen Z imeweza kuja wakati murwa sana. Mimi nitachukua hii fursa kuweza kuvunja baraza langu mzima na niweze kuchukua wale watu wanaweza nisaidia mimi kufanya kazi kama rais na niweze kuhakikisha kwamba kama rais anaweza kuchukua achukue kitengo cha kifedha, treasury, hawezi kupatia an opposition, namaanisha ana uaminifu tena na his party leader, his party members ameweza kuichukua na kuipatia upinzani. So mimi hiyo ni upande wa kuhakikisha kwamba nchi imeweza kusonga mbele. Upande wa kisiasa, rais ameketi chini akaona kwamba tukiendelea kupiga siasa hivi utapata kwamba Gen Z wakimaliza Azimio, kama wangekuwa nje hii serikali tayari wangekuwa wameanza yao pia kuhakikisha kwamba imeanza kusonga mbele. So rais ameweza kuketi chini akajua kwamba huyu kiongozi wa hii Azimio anapenda mambo mazuri mazuri na vitu vidogo vidogo, akiona zile vitu za kuingia kwa serikali kuhakikisha maisha yake iko sawa, imeweza kumchanganya pale kupitia ile historia yetu ya kisiasa. Akaweza kumuita akamwambia, mzee, nataka uende uongee na wale watu wako kuhakikisha kwamba tunataka niwapatie fursa mkue katika. Kumbuka hii ile upinzani, ile Azimio ilikuwa imesema kwamba sisi hatuwezi kufanya kazi na hii serikali, sisi hatuwezi kuingia katika hii serikali. Lakini wakati walipewa hii fursa, nadhani kiongozi wa upinzani akaenda kaketi chini na viongozi wengine wa Azimio akamwambia, tafadhali kuna fursa hapa ya kuingia kwenye serikali. Na I think waliweza kukataa kulingana na ile mambo iliweza kufanyika pale wakati Azimio ilikuwa itoe joint statement pale, Jaramogi Oginga Odinga kukakuwa na furugu, ilikuwa watoe statement kama Azimio, inamaanisha hawakuweza kukubaliana. So mimi nadhani rais katika ujuaji wake wa kisiasa na yeye pia kuwa mmojawapo wa ODM members, co-founders wa ODM members, I think ameweza kuchukua baba yake kwa katika siasa na hakikisha kwamba unajua pale ile Azimio hakuna kitu inafaa tuseme kwamba Azimio hakuna, kwa sababu wale viongozi wako pale katika Azimio hawana sauti, hawajiwezi, na ni jambo inajulikana kila mahali. Raila Amolo Odinga akitoka pale kwenye Azimio, Azimio inaanguka kabisa, kwa sababu wale viongozi wenye wako pale ni kama flower girls pale katika Azimio. Hiyo ndio kwa sababu unasikia wale viongozi wengine wa Azimio wanasema kwamba sisi kama Azimio tumeamua kukataa. Ingekuwa ni ukweli kabisa ODM haikuwa imetoa hizi majina, ingesema kwamba nyinyi wale watu akina Mbadi, sisi tuandikia barua ya kinidhamu, mkuje mwajibike katika chama, msema kwamba mbona mmeenda kufanya nini kwa serikali. Lakini Raila Amolo Odinga katika ile taarifa yake alisema kwamba ingawaje sisi hatukutoa majina, lakini sisi tunawatakia kila laheri. Inamaanisha kuna there is a blessing from the